Online TV.
Chadema sasa sasa. Hebu kwanza mjipongeze kwa kazi ya leo. Viongozi wangu, kwanza niwashukuru kwa kujitokeza kunisindikiza nikachukue fomu yenu ya ugombea ubunge wa Shinyanga mjini. Na mimi nimelitekeleza hilo kwa uadilifu mkubwa sana. Niliona shauku na lengo lenu la kuhakikisha fomu tunaifikisha ofisini. Wakati natoka nayo, makamanda wananiambia, kamanda, ishikilie vizuri hiyo. Nawaambia msiwe na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa. Niseme moja, kazi ndio imeanza. Kazi ndiyo Kwa wale tuliokuwa ndani kwa mkurugenzi, tulimwambia mkurugenzi tumeijia fomu na tunatumaini utakuwa fair.
Imeanza.
Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, mimi na viongozi wangu hatuna maneno mengi, tuna vitendo vingi.
Yeah.
Tulimwambia tunatumaini utakuwa fair, na yeye akajibu kwa kusema kila mtu atimize wajibu wake.
Mm.
Sijui kama mkurugenzi alikuwa anajua uzito wa neno alilolisema.
Mm.
Sasa kwa niaba yenu wote nataka nimueleze mkurugenzi jukumu lake ni nini na mimi jukumu langu ni nini. Mimi jukumu langu ni kupiga kampeni na kuhakikisha Chadema inatangazwa, atake asitake. Huo ndio wajibu wangu ndani ya chama na huo ndio wajibu wangu kwa watu wa Chadema na wananchi wa jimbo la Shinyanga mjini. Nitausimamia wajibu huo kwa gharama yoyote,
Hapo ndio maneno hayo.
kwa gharama yoyote. Wanasema nchi isiyofuata misingi ya kikatiba na sheria ni nchi batili. Wakitaka kufanya ubatili, na mimi nitafanya ubatili.
Hapo ndio maneno.
Huo ndio wajibu wangu namba moja. Lakini namueleza mkurugenzi wajibu wake. Wajibu wake ni kusimamia sheria, kanuni na taratibu za nchi yetu ya Tanzania ambayo mwaka 92 ilikubali kuingia kwenye mfumo wa siasa wa vyama vingi.
Sana.
Huo ndio wajibu wake, bila kujali tuna katiba ya namna gani, bila kujali anapata maelekezo magumu kiasi gani, anatakiwa asimamie wajibu huo kwa gharama yoyote.
Mm.
Na kwa kushindwa kufanya hivyo, nchi hii itakuwa haiongozwi kwa sheria bali ubatili. Kwa hiyo atakuwa ameruhusu ubatili kuingia ofisini mwake. Hayo ndiyo maneno aliyasema kwa kifupi mkurugenzi, mimi nimemfafanulia kwa kirefu.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu akisimama mahali pake, mbona uchaguzi utakuwa mwepesi, au sio mwenyekiti?
Eh.
Lakini mmoja akijifanya mwerevu kuliko mwingine, mbona hapatoshi? Mbona hapatoshi?
Eh.
Kwa niseme tu kwa niaba yenu, tunaianza safari ya kutafuta wadhamini. Mbunge anatakiwa kudhaminiwa na wadhamini wasiopungua 31 ambao wanatakiwa kujaza fomu. Madiwani wangu ambao mpo hapa, hebu mkanitengenezee heshima. Nitapita kwenye kata zenu kutafuta udhamini. Mniletee wanachama, viongozi, wadau, wakereketwa, wafurukutwa, walionyanyaswa, wapenda maendeleo, wapenda demokrasia, waje wanidhamini.
Ushapata.
Hiyo itapeleka ujumbe kwa wale tunaoshindana nao kwamba uchaguzi huu ni patashika nguo kuchanika. Kwa hiyo niwaombe kwa uaminifu mkubwa, shughuli inaanza kesho asubuhi ya kutafuta wadhamini ambao kwa jimbo hili kwa haraka haraka nahisi fomu zitabasti kwa kupata wadhamini, tutawapata.
Eh.
Na nimtoe wasiwasi mzee mwenyekiti wetu mstaafu mzee Jinungu. Jana tulikuwa na kikao kikubwa cha muda mrefu mimi pamoja na kamati tendaji ya wilaya. Niwashukuru viongozi, mheshimiwa mwenyekiti aliona ni busara baada ya uchaguzi wa ndani wa chama tukae na kufanya tathmini, maridhiano na kuvunja makundi yaliyotokana na kura za maoni.
Mm.
Sasa niwaambie viongozi wangu, mkawaambie na walioko huko, sisi makundi tulishamaliza.
Mm. Mm. Jana.
Tunakwenda mbele pamoja, na kwa ushahidi hata kusanyiko hili walioratibu ni kamati tendaji, kuonesha makundi tulisha yamaliza. Sasa niwaombe, lengo letu ni moja, tunataka kwenda mbele kwa ajili ya kutafuta kuweka bendera ya Chadema mkoa wa Shinyanga ambao ni makao makuu ya kanda. Yale mengine yote yaliyofanyika huko nyuma tuyasitishe kidogo, tutakwenda nayo mbele baada ya kutangazwa, baada ya kuwa halmashauri. Mnapokuja pale mmekaa juu, wageni wa Mheshimiwa Salome Makamba. Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki, nisiwachoshe na
Vilio, na Watanzania sio wajinga wa sasa, wanajua wanamtaka kiongozi wa aina gani. Kwa hiyo yote ile aliyoko kwenye huu mchakato, sisi tume tunasema wajitahidi kadri wanavyoweza kufata yale maelekezo ambayo tume imetoa na tuyaheshimu. Na wengi wamesema nchi yetu ya Tanzania lazima tuheshimiane, ndio msingi wetu, kwamba sisi binadamu wote ni sawa na kwamba tunastahili kuheshimiwa na kuheshimiana na kuheshimiwa. Na tukiheshimu hivi vitu, serikali ikaheshimu yale yaliyo kwenye maadili, vyama vya siasa vikaheshimu yaliyo kwenye maadili, na sisi tume tukaheshimu, tunakwenda kule Watanzania wasitishwe, wataenda kuchagua viongozi ambao wanawataka. Karne ya sasa Watanzania watakuwa wanajua na aina gani ya kiongozi wanayemtaka. Lakini changamoto tunayoona ni kwamba kuna baadhi ya watu wamekuja kabisa, wako determined kwamba lazima washinde, wasiposhinda basi wao tume sio huru. Na mwingine hata juzi hapo walipoingia pale Njedengwa pale Dodoma, kuna chama fulani walikuja, lakini wakiwa wamekuja na mmoja ni mbunge. Wakati sasa mimi nimetangulia namsindikiza mgombea wao, anasema mtake mstake, safari hii fulani lazima awe rais. Sasa mimi nikakaa kimya, lakini unaona viashiria vya namna hiyo. Sasa huyu anasema mtake mstake, safari hii lazima fulani atakuwa rais, na wakati yeye ni mbunge, maana yake hata mfanye mazuri yapi atalalamika. Tayari kuna wengine wamesema kwamba tume imejipanga kuengua wagombea. Juzi nimehojiwa na Voice of America, tayari wameshatuma, wametweet kutaka msaada kwa wajomba nje ya nchi. Lakini sisi tunasema hayo kama tumewatreat wote equally, na hata form kama mtu anazo sifa za kuteuliwa tutamteua, alafu Watanzania watakwenda kuamua na aina gani ya rais wanayemtaka. Hivyo hivyo tunawasisitiza wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya majimbo na kata wawe hivyo.
Sawa, lakini mkurugenzi, mimi kuna kitu umezungumza hapa, kitu muhimu sana. Ukasema katika hii kukaa na wadau mkazungumza, kilichojitokeza ni kwamba lazima tuheshimiane.
Yes.
Tukumbuke ule usemi kwamba sisi wote ni binadamu, lazima tuheshimiane. Kwa hiyo watu watatarajia kwamba endapo kuna sheria zitakiukwa, basi zipo mamlaka husika ambazo zitachukua hatua.
Ndiyo.
Hebu tuzungumzie katika haya hizi changamoto na kwamba mmejipanga kama tume kuona hakutatokea sababu za kuwepo kwa malalamiko, manunguniko au hata vurugu. Mara kadhaa katika chaguzi, jambo ambalo limekuwa likileta shida ni wakati mwingine vifaa vimechelewa kufika vinapotakiwa kufika.
Ndiyo.
Wakati mwingine huenda watendaji tu, upungufu wa watendaji wenyewe, sio kwamba ni upungufu wa tume kama taasisi, lakini watendaji wa maeneo. Mmeshatoa mafunzo maalum kwa watu ambao watashiriki katika zoezi hili kuhakikisha kwamba zile kasoro ndogo ndogo haziwezi kuwepo. Kwa mfano, mtu alitakiwa kuwepo kituoni saa 2 kamili, yeye labda kwa sababu zake anakuja labda saa 3:30, saa 4. Yani upungufu wa mtu binafsi, upungufu wa vifaa vilitakiwa vifike kwenye kituo fulani cha kupigia kura, watu wanasubiri hadi saa 6, saa 7, hakuna chochote kimefika.
Mtu binafsi.
Hayo yanakera watu.
Hata leo kwenye presentation ya IGP katika kuisemea tume, mambo ambayo imekuwa ikichangia pia labda kusababisha kunakuwa na manunguniko ni ucheleweshaji wa vifaa au watu kutokuwepo vituoni. Sasa sisi tumejipanga, tumeshateua, tuna majimbo 264. Lakini wasimamizi wa uchaguzi kwa upande wa Tanzania Zanzibar na bara tumeteua wasimamizi wa uchaguzi 195. Lakini wasimamizi wasaidizi wa majimbo tumeteua 742. Lakini wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata tumeteua pia watu 7912, na tumeshawajengea uwezo, tumewaelekeza nini cha kufanya, mambo yanayopaswa kufanya na siyopaswa kufanya. Na manunguniko makubwa ambayo tumeyaona tume ni kwamba Watanzania wanachukia sana wanapokwenda kwenye kituo cha kwa msimamizi wa kituo ngazi ya kata wakakuta amefunga. Na sisi hawa tumeshawaajiri tume sasa hivi kwa mkataba mpaka siku ya uchaguzi unapokwisha.
Kwa hiyo wanapaswa kuwepo, na sisi sasa hivi kipindi hiki hatuna Jumamosi wala Jumapili.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.